Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona, leo ni tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka wa 2020, siku ambayo imetamkwa kwa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kwamba wale wanaowania nafasi za ubunge wanaweza wakachukua fomu. Kwa hiyo kama mlivyoona, nimekabidhiwa fomu hizi na nimepata maelekezo kwamba nikazijaze kwa ajili ya kuingia katika mchakato mzima wa kujadiliwa na vikao mbalimbali. Kwa namshukuru Mungu kwamba nimerudi tena katika jimbo la Siha, wilaya ya Siha, mahali ambapo ndipo nilipozaliwa, na kwa nitaendelea kushirikiana na wanachama wenzangu na viongozi wenzangu na kushirikiana na wananchi kwa ujumla katika kuitafutia Siha maendeleo.
Na mimi kama mwanasiha kamili nimeona nitumie nafasi hiyo kuja kujitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu leo, na nitairejesha vizuri baada ya kuijaza, na baada ya hapo then michakato ile mingine ya kuanzia mkutano mkuu wa jimbo na kamati za siasa za wilaya na mkoa zitaendelea, na tunaomba Mungu basi nikawe wakanione vizuri au wajumbe wote wanaohusika ili nikapate nafasi ya kuwakilisha. Najua kampeni hazijaanza rasmi, lakini baada ya muda utakapofika siku ya kujinadi tarehe 20 nimejiandaa vizuri kwa kueleza vipaumbele vyangu, lakini cha msingi sana kinafahamika of course ni kusapoti na kutekeleza ilani ambayo imepitishwa juzi na mkutano mkuu wa chama. Niwashukuru pia waandishi wa habari kwa ambavyo mmeshiriki na sisi hapa. Mambo mengine nafikiri yataendelea baadaye na ambapo itakuwa imekuwa rasmi sasa kwa ajili ya kujinadi mbele ya wajumbe na kuendelea.
Ninaamini nimepewa fomu hii na maelekezo ya awali nisome ili tuweze kujua nini kilichoandikwa ndani yake na niweze kutekeleza maelekezo ya chama. Kwa kifupi naweza nikasema ni hayo ambayo tumepewa. Kwa hiyo hatuwezi kuongea mengi zaidi ya ndani kwa sababu kimsingi hatujajua maelekezo ya fomu zinataka nini. Lakini vile vile tu nikishukuru chama changu cha CCM kwa uhuru wa kidemokrasia wa kila mwanachama kugombea na kuchukua fomu, ambapo na mimi nimetekeleza takwa la kikatiba ambalo ninaamini linapatikana zaidi katika Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama tawala, lakini ni chama kikongwe ambacho kinafuata misingi ya demokrasia imara.
Mimi kama mwanamke nimethubutu kuchukua fomu ya kugombea ujimbo katika jimbo la Siha kwa sababu ninajua ninaweza kuwawakilisha wananchi wangu wa Siha. Mimi kama mwanamke, uwezo ninao, nia ninao, na ujasiri wa kuwakilisha wananchi wangu ninao. Kwa hiyo kwa ule uzoefu ambao nimekuwa nao, naamini kabisa naweza nikautumia kuwawakilisha wananchi wangu wa Siha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile ninaweza nikatumia huo uzoefu kubadilisha Siha kiuchumi, kijamii